Nishani ngapi? Tuna nishani nne sasa. Je, tuko na matumaini ya gani nyingine leo usiku?
Asante sana Rashid na Mugambi mkiwa studio, na wapata kwa njia iliyo safi kabisa. Msishangae kwa nini nimekaa katika chumba cha wanahabari pale ambapo tunatayarishia habari zetu. Ni sababu kule nje joto huwezani nayo, ni kama umeingia kwenye uweke theluji kwenye moto, utayeyuka ukiwa kule nje. Kwa hivi sasa nyuzi saizi ni kama 38 centigrade ukiwa kule nje, kwa hivyo joto utawezana nayo ukiwa pale nje. Saizi unatoa jasho kweli kweli. Kwa hivyo mtanisamehe ya kwamba niko katika chumba cha wanahabari ambapo kuna joto, kuna kibaridi kidogo, tumewekewa zile air conditioner, maanake ndio tuweze kufanya kazi vizuri. Lakini nikirejelea kwa swali lako la kwamba tunatarajia vipi leo katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, ni kwamba tuko na bingwa wa mtetezi Conseslus Kipruto ambaye ameingia fainali, na Kipruto anasema kwamba yule ambaye anaona yeye ni gwiji kabisa, yule anajiona ambaye amefika kabisa, apambane na kiwanjani, lakini kiwanja ni kikali, maanake tunasema Wakenya ni wanne. Tuko naye Abraham Kibiwott, tuko naye Benjamin Kigen na pia tuko naye Leonard Kipkemboi Bett, lakini kuna Wakenya wengine wawili pia. Tuko na Hilary Bor na Stanley Kipkoech Kibenei ambao wanakimbilia nchi ya Marekani. Kwa hivyo Wakenya ni wasita kati ya wale 16 ambao wataingia fainali ya hii leo. Kwa hivyo tunaona kwamba Kipruto ndiye anapigiwa upatu zaidi kuchukua mbio za leo, lakini huwezi ukajua, haya ni mashindano ya dunia, yeyote anaweza chipuka pale na akaleta tabu kwenye kiwanja. Rashid.
Naam, labda pengine Michael Kinya, najua umekuwepo pale na kumekuwa na kitandawili sana kuhusiana na mbio zetu za mita 10,000, 5,000. Baada ya tathmini yako kwa ujumla zaidi, unadhani tunaweza kuja kufanya nini katika siku za usoni angalau tuweze kutamba zaidi?
Rashid, hilo ni swali nzuri sana maanake kila mtu anauliza swali hilo. Ukiona hapa ambapo tumeketi inaitwa Kenya Corner, tumewekelea bendera yetu hapa na wengi wanakuja wanatuuliza kwamba ni nini inafanyika haswa nchini Kenya, maanake mbio za mita 5,000, mbio za mita 10,000 hatujapata kushinda tangu nafikiri miaka kama 18 hivi imepita sasa. Tangu Kimathi ashinde kule Edmonton, Canada, hatujashinda mbio za mita 10,000. Kwa hivyo tabu mara hii walisema ya kwamba timu za 10,000 wataingia kambini mapema, ngoja tuone watafanya nini, lakini ni kibarua, ni kigumu tena sana. Ukiangalia vile tulikimbia katika mbio za mita 5,000 hatukuweza stahimili ile kasi na competition ambayo ilikuwa pale, na tuliweza kumaliza katika nafasi ambazo sio bora kabisa katika mbio za mita 5,000 kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa kinadada tunajitahidi kidogo, maanake Helen Obiri alikimbia mita 10,000 hakufanikiwa, lakini mara yake ya kwanza kukimbia mbio za mita 10,000. Kwa hivyo anarejea katika mbio yake ya kawaida ambayo ni mbio za mita 5,000, na ukiona kwamba yule Sifan Hassan wa Uholanzi hayupo pale, Sifan Hassan hayupo pale katika mbio za mita 5,000. Kwa hivyo anayepigiwa upatu kuchukua mbio hizo ni Helen Obiri, na Obiri alisema ya kwamba ikiwa kasi itakuwa ya juu, ikiwa wataweza kushirikiana na kasi na waweke kasi iwe juu kabisa, basi akona nafasi nzuri zaidi ya kutoa nishani ya dhahabu. Lakini ikiwa kasi itakuwa ya chini, ule mwendo wa polepole polepole, basi Waethiopia pale watamaliza katika mizunguko mbili tatu ya mwisho. Kwa hivyo tutarajie leo jioni, manake mbio za mita zinaashiria Kenya wamejitayarisha vipi. Tushachukua upande wa kina dada, upande wa kina wanaume tukiweza kushinda mbio hizo, basi watu wanasema ya kwamba Kenya wako tayari. Lakini kumbuka pia kuna mbio za mita 1500 nusu fainali hii leo jioni, na hapa kivumbi kipo. Jana tulionyeshwa kivumbi katika mbio hizi, manake Wakenya wawili hawakuweza kufuzu katika raundi ile, haijawahi fanyika tena. Wakenya kwa kawaida wanafuzu kwa fainali ya mbio hizi hata wakiwa wanne wote wanafuzu, lakini tuko na Timothy Cheruiyot na Ronald Kwemoi, na Kwemoi kumbuka pia alifuzu kama wale ambao hawakumaliza vizuri, lakini muda wao ulikuwa bora zaidi, yani wale wanaitwa kwa kizungu best losers, walikuwa wa sita, na hivyo ndio ameweza kuingia katika nusu fainali. Kwa hivyo nusu fainali ni leo, na tuko na Timothy Cheruiyot katika mchujo wa kwanza na Ronald Kwemoi katika mchujo wa pili. Kwa hivyo kibarua kipo pale, tukiweza kufuzu wote wawili katika fainali itakuwa vyema zaidi. Lakini pia kuna Mbelgiji mwingine hapo pia anaitwa Isaac Kimeli, anatoka kule Kuresoi, Alikuwa ni amezaliwa Kenya, lakini kwa sasa anakimbilia Ubelgiji. Na baada ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, kuna fainali nyingine ya mbio za mita 400 ambapo Emmanuel Korir amefuzu. Kumbuka Emmanuel Korir ako na makao yake kule Marekani na anakimbia mbio za mita 800, lakini kwa hivi sasa anakimbia mbio za mita 400 katika mashindano haya na amefikia fainali. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Emmanuel Korir, manake kuna muda wa pili bora zaidi duniani katika mbio za mita 400, na kiwanja hakikai kibaya sana. Kuna wale ambao ni magwiji lakini hawakimbii vizuri. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Emmanuel Korir akijitahidi, manake kuanza za mita 200 za mwisho ako sawa kabisa. Kwa hivyo akiweza kuweka game plan yake vizuri, basi tutarajie nishani hapo.